Sasa ni mara ngapi tunaonewaga na tunatoa sadaka kila siku kanisani? Ni mara ngapi tunaonewaga na unasaidiaga sana watu unaonewa? Ni lazima tu kaeneo kadogo tu kanatakiwa kabadilike kwenye mindset yako. Kwenye mindset yako una uwezo wa kukatia rufaa biashara, kwa sababu biashara yako inaweza ikavamiwa na nguvu za giza. Unaweza ukavamiwa na watu waonevu wanataka kukuonea kwenye hilo eneo. Una uwezo wa kulikatia rufaa, ukasema Mungu, nimeamua na kuja mbele zako kukata rufaa. Okay, ngoja nikupe mfano mtu aliyewahi kufanya hivyo kwenye Biblia. Wengi hawaelewi kitu ambacho ninasema. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza. Una uwezo wa kumkatia rufaa mtu msumbufu kwenye maisha yako, ukamkatia rufaa kwenye mahakama za kimbingu na ukapewa haki yako. Sasa huwezi kuyaona haya usipojaribu, kwa sababu hili sihitaji kukuombea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ili unahitaji kulifanya wewe mwenyewe. Jaribu. Ninaamini una mambo mengi sana ambayo unaweza ukamjaribu Mungu kwenye mazingira kama hayo.